Kanisa, naomba Roho Mtakatifu aniongoze nitakachokisema hapa, yeye ndo anipe kibali cha kukiongea, maana nina mengi ambayo Mungu wa POG huwa ananishangaza kila siku. Naona kama anavyomshangazaga babangu hapa, na mimi ni hivyo hivyo. Siku ya Jumapili kwenye muda wa saa 11 hivi, last Jumapili, kakaangu firstborn wetu, yeye anaishi Chato, akanipigia simu akaniambia, dogo, pokea, kuna mwanao nakuletea, anakuja. Akasema unaniletea mtoto? Akasema yeye nakuongezea mtoto, pokea. Naona unapata shida sana na wajomba zangu kuhusu usafiri kwa sababu gari yako inakusumbua. Kwa hiyo kuna gari nakuletea, ilisha toka huku imepita, ilikuwa Morogoro, maana yake familia yake iko Morogoro. Kwa hiyo fundi ameikagua kidogo, kwa hiyo ndo leo inakuja. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawahi mkaenda nayo kanisani vizuri na wajomba zangu, manake huwa wanahangaika.
Hebu mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Ah! Aya, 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 aya. Umeipokea lini hiyo gari mama?
Nimeipokea Jumapili iliyopita.
Oh, asante Yesu. Asante Yesu.
Na hiyo gari amekaa nayo zaidi ya miaka 12. Ni gari ambayo alikuwa anaipenda sana. Nikisema Suzuki Escudo, mnaofahamu magari mnajua ni gari za namna gani. Na alikuwa hataki kuiuza, watu mbona hii gari imechoka sana? Akasema hii gari naipenda sana. Yeye familia yake iko Morogoro, kwa hiyo alikuwa akitoka Chato anakuja Morogoro, yani hapandi basi wala nini, yani ndio usafiri wake, yani kwa mwezi sio chini ya mara mbili mara tatu, anatoka Chato anakuja Morogoro anarudi kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo akanibariki mimi na familia yangu, namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Labda uliwahi kumuomba mama?
Yaani huwa tuna grupu la familia. Sasa anapokuwa anakuja na watoto kanisani huwa anapiga picha. Sasa kumbe walikuwa wakiona vile ninavyohangaika kwenye daladala na watoto, basi ilikuwa inawauma. Kwa hiyo akaguswa.
Mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Endelea mama.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu tu kwa sababu ameifuta aibu yangu. Maana ilikuwa napofikiria kuja kanisani, naishi Kinyerezi na gari yangu ilikuwa ina shida. Lakini iwe ni mvua, ikiwa ni mvua ndambeba huyu mkubwa, anasema tunaenda kanisani, nyinyi wadogo mtabaki. Lakini nafikiri huwa mnaniona kila anapokuja nikishindwa kuwabeba wote, lakini hata huyu mmoja simuachi, labda itokee tu kuna dharura. Maana mimi siangalii usafiri hata kwenye daladala, fikiria kutoka Kinyerezi mpaka kufika huku, lazima nitawabeba. Kwa hiyo tusiwe tunawaacha watoto nyumbani, tusiangalie usafiri. Maana wengine wanasema usafiri, lakini mbebe hata mmoja atawawakilisha wenzie. Kwa hiyo nafikiri kwa hilo Mungu akatuona akajua haja yetu.
Tukufu ni kwa Yesu. Kanisa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Asante Yesu. Asante Yesu amefanya katika hilo. Endelea mama.
Ushuhuda wangu wa pili ni juu ya mwanangu Praise. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu juu ya Praise, kwa sababu Mungu wa baba wa baba yangu Nabii Sanga, Mungu wa TB Joshua, aliifuta aibu yangu, nami nikapata neema ya kuitwa mama. Nasema hivyo kwa sababu leo mwanangu anafikisha miaka 10, ni birthday yake.
Kwa hivyo leo ndio birthday yake.
Ndio.
Oho, utukufu kwa Yesu.
Lakini amefikisha hiyo miaka 10, amepata neema, yani ana ushindi mkubwa. Kwangu mimi naona ni ushindi, kwa sababu kwa jinsi nilivyopita mpaka nikafikia hapa ni Mungu.
Miaka miwili iliyopita tukawa tunapitia changamoto za hapa na pale. Mwaka jana hasa ukawa mgumu. Hata kusoma yani ilikuwa ni neema ya Mungu tu. Sasa ilipofika kipindi cha mwezi wa 6, ile safari ya mlimani, nikasema naenda mlimani na Praise akiwa darasa la 4. Ndugu walinishangaa, hata walimu wake walinishangaa. Wewe unaendaje na mtoto huyu mlimani? Mbona sasa hivi ni kipindi cha wenzake wanasoma? Nikasema hapana. Mimi najua nilikotoka na Praise. Lakini naguswa kwenda na Praise mlimani mwaka huu. Kwa hiyo nitakwenda naye. Nilipigwa vita sana, lakini hatimaye nilienda na Praise mlimani. Mliokuweko mlimani mlimuona. Basi tukarudi tukawa tunaendelea, lakini matokeo yake yalikuwa sio mazuri. Alikuwa hafanyi vizuri kiukweli. Marks zake mpaka zilikuwa zinanikatisha tamaa. Na kusoma kwenyewe yani ndio hivyo, ilikuwa kwa mashaka, mara ameenda shuleni, mara hajaenda, mara hivi. Kija kwenye marks ndio hivyo. Basi mimi nikawa nasema safari ya Praise Mungu wewe unaijua. Si ajabu hizi changamoto unazopitia Mungu ananifundisha kitu kupitia wewe, lakini mpaka huko hapa saa hizi najua ni neema ya Mungu na utafika, na Mungu wa babangu Nabii Sanga wala hawezi kukuacha. Kwa hiyo alikuwa anapata namba mbaya, yani unakuta mara 30, mara ngapi. Lakini nasema hivi ni kweli Mungu wa babangu Nabii Sanga huwa hashindwi. Sasa wakati wanakaribia kufanya mitihani, kuna anti yake mmoja naye ameokoka anasali mahali kwingine huko. Akaja siku hiyo akasema, nimeona Praise hafanyi vizuri, yani sio ni dalili nzuri kwa Praise. Kwa hiyo mlete kanisani kwetu aje aombewe. Nikasema Praise baba yake ni Nabii Sanga. Kwa hiyo huko hatakwenda. Na kama umeona dalili mbaya hata kwenye masomo yake, mimi kwangu naona dalili njema. Mungu wa babangu Nabii Sanga huwa hashindwi. Kwa hiyo nikakataa pale pale. Alivyoondoka nikawa nimempigia bibi yake Mama Precious. Nikamwambia mama, kuna fulani yeye anamfahamu anasema hivi. Akasema mjukuu wangu mpe andiko hili, Zaburi ya 119 mstari wa 99. Ninazo akili nyingi kuliko wakufunzi wangu. Basi nikampa hilo andiko Praise. Praise akashika hilo andiko. Basi akawa anaendelea nalo, anaendelea nalo. Sasa mtihani umefika vipi mtihani? Sasa mtihani uko vizuri. Nikasema haya, nikimuuliza somo hili ananipa matumaini. Nikasema haya, najua unazo akili nyingi kuliko wakufunzi. Sasa shule wanayosoma waliokuwa wakisoma nilikuwa nimepanga kuwahamisha. Nikawa nimewapeleka kwenye interview kwenye hiyo shule nyingine. Wakati mwalimu ameshawapa mtihani anauliza, ehe, vipi unaonaje watoto wako? Nikawa nasema yule wa pili yule ndo niliyekuwa namuamini. Nikasema huyu mkubwa huyu ndio anajitahidi lakini sio sana. Akasema mbona yeye ndo anaonekana mzuri zaidi kuliko mwenzake? Nikasema sijui, ni Mungu. Basi akanipa mitihani. Mimi ni mwalimu wa hesabu, nikaangalia ule mtihani wa hesabu. Nikiangalia hizo hesabu alizopata Praise, sasa hivi hata hizi hesabu Praise anazijua? Max amepata sui A sui 90 na ngapi? Nikasema leo Praise kutoka kule 30 mpaka umefika huko. Haya, tusubiri matokeo. Ijumaa juzi matokeo yametoka. Katika masomo aliyofanya vizuri na hesabu amefanya vizuri, amepata A.
Mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Na amepata neema, anaenda darasa la 5. Nikamshukuru Mungu. Nikasema nilikuwa nakatishwa tamaa mpaka wengine walikuwa wananena mabaya kuhusu Praise kwamba hataweza. Wakinena mabaya yeye mwenyewe anamwambia bibi yake akikutana naye kanisani, bibi hivi, na mimi nikimwambia sasa tuliambiwa watoto wa POG watakuwa vichwa na sio mkia. Na Mungu wa POG huwa anashangaza. Na wewe atawashangaza watu kupitia wewe. Wewe ni mshindi, amini mjukuu wangu. Basi ndio hivyo.
Imekuwa tunamtukuza Mungu kwa ajili yake.
Mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa, mpige Yesu makofi, mpige Yesu makofi, glory to Jesus. Akina mama mpo? Akina mama mpo? Akina mama mmebeba jukumu kubwa sana kwa watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno mnayoongea yanabeba hatima za watoto wenu. Unamlisha nini mtoto wako? Hebu muulize jirani yako. Mwambie jirani yako huyo, mwambie unamlisha nini mtoto wako? Mama Praise, unapomalizia, una nini cha kusema juu ya kanisa na watoto wa Mungu waliopo mahali hapa?
Ninachotaka kusema zaidi ni kuwatia moyo tu wale ambao hawajabahatika bado. Mungu ni mwaminifu, yeye anatoa kwa majira na nyakati zake. Kwa sababu kama aliweza kunifuta mimi aibu na leo naitwa Mama Praise na wadogo zake na Praise na wadogo zake, atafanya na hivyo pia kwako. Zaidi kuamini, maanake mimi ni tendo la imani tu. Hata watu walikuwa wananishangaa wanasema, kumbe mimi ni ujauzito unakuwa, wao wanasema ni uvimbe unakuwa, kumbe ni mtoto Praise. Na zaidi kingine, tuzidi tu kuwasogeza watoto wetu katika kumjua Mungu. Kwa sababu Praise hata siku za Jumapili anapokosa brochure huwa anasononeka, lakini namwambia si hii huku ninayo mimi, tutasoma hii. Kwa hiyo alikuwa akisoma brochure kwenye mtihani shuleni, anaenda nazo, anakuwa nazo kwenye begi. Na
Mpige Yesu makofi ya shangwe, glory to Jesus. Thank you Holy Spirit, thank you Jesus for what you have done.